Jambo ndugu mtazamaji, matumaini yangu ni kwamba uko mzima wa afya popote pale ulipo. Leo tuna taarifa ambazo tunakuletea. Kwanza mbele ya yote, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe kwenye akaunti yetu ya TV yetu ya TMT Official TV. Tunakuletea taarifa nzuri za soko ya Mwemezi ambayo kwa sasa hivi imepelekwa na janga la mafuriko ya maji. Soko ya Mwemezi maji imetanda katika soko, hivyo wafanyabiashara wanakuwa wanalia, hawa wanataka watereke, hawa wapati fasi ya kutereka, hivyo panakuwa malalamiko. Tupate kusikia malalamiko ya wafanyabiashara wamoja na tusikie maoni gani ambayo mkubwa wa soko atakaotuambia kuhusu soko, kwa sababu malalamiko yote yanamfikia yeye. Au wanaleta malalamiko, oh, leta nayo inaleta malalamiko kwa ajili ya tax nini. Sasa tupate kusikia maneno mawili, kwa sababu mkubwa wa soko anapaswa atetelee wafanyabiashara wake, kwa sababu wajiendeleze polepole na soko iendelee. Hivyo tunaona maji yanatanda kabisa, soko nzima inakwenda kabisa kufunikwa na maji, wanakuwa wanakimbilia kwenye wale ambao wana maparsele za barabara. Sasa tunataka tujue malalamiko, wananchi wanahitaji nini na wanataka serikali iwafanyie nini, na mkubwa wa soko anaamua kitu gani, atasema nini kwa ajili ya wafanyabiashara wote wa soko. Karibu sana. Tunasema usisahau kulike na kucomment na kushare kwa akaunti yetu ya YouTube TMT TV Official. Tunakukaribisha. Karibu sana.
Sawa, mheshimiwa journaliste, sisi kama wakaaji wa Baraka na watu ambao tunalema msoko ya Mwemezi, tunataka kuomba kwa serikali yetu, sababu huku chini tunaona kwamba tumehangaika sana na maji. Maji yametuasili na maji yamepanda sana.
Jina naitwa Muyenga Kanina de Mzungu, niko mwenye restaurant inaitwa Mpaji ni Mungu hapa Kumwemezi. Kazi hii tulianza ipo zamani, tunakuwa na miaka kutosha katika kazi hii. Lakini kiajabu tunaona mwi miaka kuanza 2020, 2000, tuseme 2019, 2020 mai ikakuwa inaingia. Hii nyumba mimi nakuwa hamu hivi, nakuwa nyumba yangu ya ine. Niko na manahama tu, nakuwa napanda panda na mai.
Banduku sie tunalalamika, si tuko bakomersa ba mboga ya mubichi, tunahangaika sana, plage inatuishia. Plage inatuishia, tuye tutaenda wapi? Tunakuwa tunaterekea musoko ya batu ya Makombo ndio tunaanza terekea. Batu ya Makombo nao wanatunyang'anya mafasi yao, atu tutaenda wapi? Ndio tunachanganyikiwa banduku, tunaomba serikali tusaidie, itupatie fasi ya kukauka kwenyewe tutahamia hako.
Ndio, nashukuru sana bwana mtangazaji, nikisema ya kwamba mimi kweli hiyo habari niko nayo karibu siku nyingi. Na unajua mimi niko na hierarchie yangu, na hierarchie yangu imenipatia uwezo wa kusema kwamba amenipatia juma moja tu ili nifanye enquête, donc ni filme gisi plage gisi inavyokuwa inondée. Ona hivi ile mambo niliyopewa nimekusha tayari kuituma kule kusopelta, donc kule ku hierarchie kwangu.
Asante sana. Mimi najulikana kwa jina la Loel Unje Alinoti Masa. Mimi ni mfanyabiashara tu wa samaki kavu mbichi katika soko la Mwemezi. Lakini kulingana na hali tunayoishi kwa sasa kwenye soko letu la Mwemezi, ni hali ya sitofahamu kulingana na maji. Kulingana na maji. Maji yamekwisha gawa soko ni mara pili sasa. Watu tunafanyia biashara sehemu ndogo paraporo ya sehemu ambayo tulikuwa tukifanyia biashara. Watu waisha banana, wafanya biashara wako wanapandana, oh mie nitereke hapa, oh mie hapa njoo kwangu kwa kutereka. Sasa hiyo ni patashoka sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningeomba serikali iangalie namna ili wafanyabiashara wapanue tena maeneo ya kuchuruza. Watu wa unga wawe kwa upande wao, watu wa ndagaa wawe kwa upande wao vizuri, watu wa mikebuka hivyo hivyo. Yaani kila watu, kila idara ambayo linalema sokoni liwe na maeneo yao.
Kwa kuangalia zaidi mipaka ya soko, mipaka ya soko, kwa sababu hivi watu wanaanza kwenda kuterekea kwenye milango ya watu ya manyumba, watu wanawatakse wale wenye maparsele yao, na pia serikali inawatakse watu, wanalipa hizo pesa kwa moyo isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo tunaomba serikali ikamatie jukumu zake kwa kutupimia soko letu la Mwemezi. Sisi ni wenyeji wa hapa Baraka, tunajua eneo letu la soko lilianzia hapa na mwisho wa eneo letu la soko ni maeneo haya fulani, tunalijua. Na serikali yetu ya jiji la Baraka najua na wenyewe wanalifahamu hilo kwa ajili ya soko yetu, mwanzo wa soko na mwisho wa soko. Kama soko yetu ina kilomita 2, jiji yetu inafahamu. Kwa hiyo ningewaombeni watu wa serikali waingilie hili swala mapema ili soko letu liwe kama kawaida kama zamani. Asanteni sana.
Kama vile opérateur économique, tungipendelea kusema kwamba serikali afikirie kusema kwamba yeye atafute mahali pengine ambapo atatia kuanza sisi kama vile wachuruzi, kwa sababu tunategemea vile vile kukamata vile biashara kwenye wavuvi, ili tupate nafasi nzuri ambapo sisi tutakwenda kufanya biashara yenye hatutapata matatizo, kwa sababu kwa leo hivi tunaona kama katika maji ambapo tunapitia emo tutapata magonjwa mingi tutapata kulingana na maji ambapo tunaingia ndani. Ni maji ambapo yamesha kawia, maji ina mikrobe nyingi, afu wachuruzi na wavuvi vile vile wanajiingiza katika ile maji. Ombi yetu kwa serikali kusema kwamba yeye angepaswa kufanya nguvu kama vile yeye serikali kutafutia maeneo mazuri, maeneo ambapo sisi kazi tutafanyizia ili tuendeleshe mtaa wetu wa territory ya Fizi. Asante sana.
Tunapaswa tukue tu pembeni ya Tanganyika juu tunafuata kwenye mapeshere wanaenda na sisi ba commerçants tunaenda. Hatutaenda kuvilima juu mboga inatoka Mtanganyika, pembeni ya Tanganyika njo kwenye sie tunapaswa tukuweko. Njo tunaomba serikali wanduku mtuangalie, tunaanza tulishakuwa na vilonda kumigulu hivi juu ya mai. Serikali ishuke kwanza kia kuangalia kwenyewe tuko tunaikala nafasi ya mubaya tutagonjwa. Njo habari yetu tuko tunaomba malalamiko banduku mtusaidie.
Kwenye watu wanavulisha mboga, ina maana watu wengine hawafike. Mboga zinakia kufika tu paka sokoni kwenyewe, na hiyo hali ilikuwa haipo. Lakini ni hivyo tu kulingana basi tunakosa nafasi. Ina maana tunaomba kwa serikali yenyewe ndio itatupangia, sisi hatuna tatizo hata moja. Kwa serikali itatupangia ndio huko huko, hamna tatizo kabisa.
Lakini hapa Mwemezi ndio terrain ya boti. Sisi tunakatala soko kwenda kule Mwambango, tunakatala. Tunalomba ku serikali. Batu wenyewe banaenda na mai baparishe kule, bapatie ba parcelle baishi kule. Unasikia ndio tuna déclarer sema commerce ba Mwemezi. Lakini soko hawezi toka hapa Mwemezi ende kule Mwamsombo. Juu maboti taegeshea wapi? Hii ndio baadhi ya maboti. Maboti nakuwa inaegesha Mwambumu Mwemezi.
Asante watangazaji wa radio pamoja na TV. Mimi ni Bakari Munini Bamse. Mimi ni naibu kiongozi wa FEC ndani ya soko Mwemezi. Nimepata fursa ya kutembelewa na kipindi kama hiki cha kuuliza kwa nini na dalili koje kwa ajili ya soko yetu ya Mwemezi. Kwa kweli hali ya soko ya Mwemezi imeendelea kutupa uchungu. Inatupa uchungu kwa aina mbili: uchumi wa serikali utakuwa umepungua, vile vile anuani ya wafanyabiashara inakuwa ni yenye kukosekana. Pamoja na hilo lenye kutokea, bado kuna watu wenyewe wameelewa sababu au dalili ambazo tuko nazo, na kuna wengine bado hawajaelewa hii situation ya catastrophe naturelle. Na kwa hivyo tunakuwa katika vita vya mazingira, donc guerre écologique, ambayo mtu anakimbia bila kupigwa, bila kunyanyaswa na hajaona adui wake ni nani. Na hiyo hali inatupelekea sisi kuhangaika ndani ya soko kama vile viongozi, maana kila siku tunapata malalamiko, mimi nitaterekea wapi? Mimi nitaterekea wapi? Mimi sijapata nafasi ya kuterekea. Serikali nayo inapokuta mtu ana biashara haijampa pole, nayo hapo hapo wanaanza kutaxe. Sasa hiyo inakuwa ni vita vinahamia kati ya mfanyabiashara pamoja na serikali. Serikali inataka ilipwe taksi, naye mfanyabiashara na yeye hajauzisha kwa sababu hajawa nafasi ya kuterekea. Sasa kitu gani ambacho tunakiomba kunako wale wote ambao wanatufuata?
Tunakuwa na vita vya pili vya wale ndugu zetu ambao wako karibu ya barabara. Soko leo inaanza kwenda inapanda na aveni. Sasa wale watu hawataki kukaribisha ndugu zao ambao wamepatwa na hii catastrophe naturelle. Wanakuwa nasema kwamba hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Jamani, tujaribu kuelewa kitu na mazingira yake na kitu na wakati. Na hicho tunawaomba kwamba wale wote wenye kuwa majirani ya barabara wajaribu kwanza kutuelewa. Watu tunaendelea kwenda tunawasukuma na barabara, utamwekea tozo mtu ambaye hajajua kama atauzisha wala atauzisha. Acheni serikali itakuja kujua jukumu lenu na jukumu la wale wafanyabiashara. Hayo ndio matatizo yanatusibu sana ndani ya soko ya Mwemezi. Wachuuzi hawauzishi tena. Vile vile serikali nayo inahitaji tozo, na hiyo inakuwa ni vita vya maji, baadaye vita vya tozo kwa wafanyabiashara. Tujui tutafanya nini ndani ya soko ya Mwemezi. Hayo ya bahari na viumbe vyake wanadamu, na baadaye sisi na serikali. Kiongozi wangu mkuu Jacques Lozo Emedi amechukua fursa ya kuandikia makao makuu ya FEC Centre Négoce yetu ya Baraka, ili iweze kuwasiliana na uongozi wa serikali, yani meya wa jiji, waangalie jukumu gani watalea, kwa sababu haki na sheria inasema kwamba mfanyabiashara ana haki ya kulindwa, kwa sababu analipa vile vile ushuru wake, na kama mtu anakulipa ushuru na anapokabiliwa na matatizo, uko tayari kumtafutia hifadhi ya dharura. Tunaomba hifadhi ya dharura ili tuangalie namna gani tutalea watu wetu wachuuzi ndani ya soko ya Mwemezi. Asante, nami nimeshukuru kwa kuweza kututembelea hapa tuko.
Tumeshukuru kwa sababu tunajua ulitufuata kuanza mwanzo mpaka mwisho na tumemaliza kipindi chetu hichi. Umepata kusikia malalamiko ya wananchi, wafanyabiashara wa soko la Mwemezi wanalia, wanahitaji serikali ipate kuwasaidia. Hivyo mafuriko inakwenda kufunika soko nzima, na wawasaidie sehemu ambapo watakwenda kutereka na soko litengenezwe. Kwa nini serikali achukue mataxe na wakati hataki kutengeneza soko? Na hivyo mkubwa wa soko naye amejililia, amesema serikali inakuja kuchukua taxe kwa mfanyabiashara ambaye anakuja kutereka wakati anakosa sehemu ya kutereka. Hivyo anahitaji serikali ifanye kitu kwa sababu ya soko la Mwemezi. Karibu sana, tunafunga kipindi chetu, tunakualika kwa kufata vipindi vyetu vyote vinavyopitika kwa TMT Official TV. Karibu sana. Tumesema usisahau kulike, kushare na watu wengine na kucomment na kusubscribe kwenye akaunti yetu ya TMT Official TV. Karibu sana. Mimi mbele ya mic, mbele ya kamera ni Justine Amnazo, mtangazaji wako, na nyuma ya kamera yuko Bwana Wilson. Tunakukaribisha usikose kufata vipindi vyetu vya TMT Official TV. Karibu sana.